Kaching Culture. Usicheleweshe kichele, make your money work for you. Welcome back to Kaching Culture episode 2, where we'll be clarifying further on our discussion from episode 1 about charts, especially when it comes to Forex and crypto, so as to better understand the Nairobi Stocks Exchange and the Kenya Pipeline IPO. You're here with me, your host, Anthony Nderitu. Tulianza tukisemaje? Pesa ina kelele.
Pesa itaki kelele.
Sasa kuna wase wa Forex wazee. Wase wa Forex nao wamekuwa cooked left, right, center, oh mkora, oh nini.
Bas.
Bro, ni nini? Do your research.
Yeah.
Do your research.
Yes.
So
Mtu asikuuzie kitu haiko.
unauziwa narrative, propaganda na una buy tu. Piga research yako kidogo.
Tunaweza waleo wadebunkia vitu tu kidogo. Hata tusiwadebunkie sana, wafanye wengine, si ndio? Vitu kidogo.
Vitu kidogo tu.
Tuwadebunkie. Hiyo forex ni nini kwanza?
Forex.
Yeah.
Forex, basically the word ni from foreign exchange.
Exchange, yeah.
But our same mnaitanga wa Forex, they don't only do Forex.
Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
Most of them are in different markets.
Yes.
Wako markets.
Kadhaa.
Markets kama personally najua Forex, wacha nianze na Forex, hiyo ni a market on its own.
Yeah.
There's another market.
Alafu tuseme hata ndani hiyo forex, unajua kuna market kama tano watu hawajui. Yeah, forex kuna market kama tano. Kuna market inaitwa spot. Si sport ya kukimbia ama michezo, spot pekee, SPOT is a market by its own under the forex. Hii sasa ndio iko na the immediate buying and selling. Unaona ile buying and selling yenye watu wamezoea forex hapo? Yeah, hiyo iko na buying and selling of currency. Hiyo ndio inaitwa spot market under forex. Hiyo ni wakati ukifinya ni sell, ukiona through broker wako na ile sell yako inaingia pale kwa soko. Hiyo sell ndio imelistiwa under spot. Acha tu niwapatie kwanza hizo types of market alafu tutazidebunk baadaye, si ndio?
Mdogo mdaglis tu.
Ziko tano. Moja ni spot, lakini watu wanajua tatu.
Aha.
Moja ni spot, forward na future markets. Hizo ndio watu wanajua.
Aha.
Sasa kuna hizi mbili zenye hazijulikani, swap, hizi ziko kwa mabroker. Mabroker wanazitambua zote juu lazima wakuuzie.
Yeah.
Na other options. Inakuwaga imewekwa swap and other options.
And other options.
Yeah.
So I think mi sikuwa nazijua mimi personally na learn pia. Hapo home usifeel oh, huyu msee anasema nini. Haya. Spot ni yenye you're buying a position.
Yeah.
Hiyo ndo spot.
Yeah. Currency, buying and selling of currency yenye umefinya tu buy ama sell. That's a spot.
Hiyo ni like an entry position, umesimamia hapo una hiyo ni ya spot.
Umesimamia hapo, yeah. Yeah. Na common users wa spot market ni retail traders na banks.
Retail traders na banks.
Na banks, yeah.
Okay.
Hao ndio common users wa spot market.
That's new. I am learning. I am learning.
Yeah.
I love this.
Tuingie pale kwa forward. Tusikie nani wako kwa forward.
Forward ni nani wako?
Forward market. Hii naye ni private deals. Ama tunaweza sema, yeah, private deals for future exchange. Nikupatie example ya importer, si ndio? Importer hapa Kenya ana expect kupay supplier in US dollar, si ndio? 3 months from today, si leo.
Aha.
Anafaa alipe huyo supplier 3 months from today. So atatumia nini? Atatumia hii forward market. Sawa.
Forward market.
Kufix hiyo rate ya leo. Ndio tukikuja 3 months from today, Kenyan shillings yako iko imeshuka, iko imepanda. Mimi kama importer sitaki kujua.
Supplier ndo hataki kujua juu asha kusupplyia shilingi yako ilianguka, mido unanilipa.
Tusha fix. You're not hurt by the shillings. Iki weekend ama ifanye nini, you'll not be hurt.
Okay, niko quite curious about it cause hivyo umesema 3 months ni prospective.
Yeah.
You're looking into the future. Okay, na future basi itakuwa nini?
Unajua ni kama tuna import kitu. So unajua itafika leo.
Haitafika leo.
Si ita take time. Na kuna ule mtu hawezi lipa mpaka aone kitu yake.
Ai, kwani hadi mimi nanunua kitu sioni?
Sasa tutaambiana aje? Hiyo do tutaiweka saa hii. Unilipi? Sawa. But hiyo price tunaiweka saa hii. Na unajua ni in terms of US dollar.
Una
Hatujui kesho tutaamka upate dola imefika ngapi. Tulikuwa 160, tumerudi 129. So hujui tutatoka 129 labda tushuke 60. Sijasema itashuka. Nimesema haujui.
Disclaimer. Disclaimer, these are our own opinions.
Yeah. Si ati nimesema itashuka, hatujui.
Aha.
Sawa. So unapatia huyo msee anafikiria hivyo. So anaona iki weekend kutaenda aje. So unaona kuna kitu ita happen hapa, either hii do itashuka, si hata either iki weekend sina dola itapanda, Kenyan shillings dump.
Yeah.
So huyu hataki kujua kama supplier.
Yeye anataka pesa yake.
Yeye anataka ile do yenye tumeongelea saa hii na mzigo wako inafika 2 months from today. Mimi sitaki kujua dola itakuwa wapi ama Kenyan shillings itakuwa wapi. Hiyo do ndio unanilipa.
Okay. Okay.
So common users wa hii kitu ni businesses, importers na exporters.
So basically, chenye wananiambia ni kama na supply kitu, mi nataka pesa yako, juu najua markets zinaweza kaa shaky,
Yeah. Yeah, zinaweza change, yeah, ni shaky.
eka kwa escrow ikwame hapo, markets zikichange si interfere na.
Yeah. Zikichange isiinterfere na anything, yeah. Pesa yetu yenye tuliongelea ndio hiyo.
Okay, juu unajua mi nikifikiria type of markets, I was like, kuna forex, kuna commodities, kuna continuous indices,
Yeah. No, Yeah. Sasa kuna hizo zenye nimekuambia tano under hiyo. Si ni forex na debunk hiyo forex, under hiyo forex ni hizo tano. So hizo kina commodities wataingia ndani yao sasa wenye tuna.
Au tunaita importers and exporters.
Yeah.
Yeah, cause commodity juu nafikiria tu the same thing.
Yeah.
If I am exporting okay, tuseme sugar, mostly we export as a country, we export coffee, tea.
Yeah. Yeah.
Time tea yetu tumeexport ikaingia new currency from other countries, shilling yetu yuka slightly imepanda, alafu itaregulate tu irudie mahali imezoea. Hizo ndizo commodities.
Yeah.
Okay. So imebaki market ingine moja, futures,
Futures. Futures unaweza iweka tu in brackets ama kwenye hata kumbuka hiyo future, hiyo ni exchange. Hiyo ni just exchange.
exchange, yo
Yeah. Traded currency contracts.
or traded currency.
Currency contracts, ndio hizo futures.
Because basically ukiingia in a market, you're looking at things like candlesticks, ndo
Hao sasa watu wa forex waingia ndani ya, tunaingia currencies, candlesticks zenye zinakusaidia ku in the chart.
ni chart inakaa graph like
It's a chart. Yeah. Hizo movements, hiyo kitu moja ni candlestick.
candlestick, and then the wick
Yeah. Then the wick, hiyo ni part of the candlestick. Iko na two body parts kama mtu, kama binadamu tu. Lakini binadamu ana mbili. Sasa hiyo iko na two body parts. Iko na the body na the wick.
kama candle tu, kama candle tu.
Kama candle tu. It has a body and a wick.
Na hapa hivi tunawapea information mingi, sijui unajua watu wanalipishwa hii information classes.
Lakini wacha classes ziko hapa zinalipiwa 30,000, 60,000.
Si tumeamua tu tuwape.
Lazima tuelimishe Wakenya.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
So hapa kwa futures tuwapatie example ya nini hapa? Tuwape kama oil companies ndio, ama hedge fund.
Hedge fund.
Hao ndio wanatumiaga hizi future to hedge against the currency movements.
Cause hadi mi nikiingia market sitaki what happened already.
Yeah.
Okay, naitaka for data analysis, but what I'll be banking with is the future, what will be happening next.
Yeah. From the time yenye nimechukua entry yangu to ama time yenye nimeinvest to later on, ama time yenye nataka kucash out.
Hapo ndipo hadi time na cash out.
Yeah.
Cause hiyo ndo the same thing people are arguing about the IPO that's supposed to happen ya Kenya Pipeline. Najua tushatoka huko, but you now see why we were arguing out our case hivyo.
Yeah.
Juu msee akibuy at, if they want to raise 120 billion ama 100 billion, and then some 10 billion akuja buy yake, ikifika 20 si ata cash out.
Na cash out, yeah, definitely.
Akicash out ameacha very big gap juu alikuwa na some
Na market pia lazima itasikia hiyo gap.
market itasikia hiyo gap
Sasa itafanya nini? Lazima itake kuequalize hiyo yenye huyu ameondoa.
juu kuna watu pia wamenunua,
Na ndio equalize itafanya nini? Ndio utapata kuna vitu kama crash sometimes.
bei imepotea.
Yeah, uelewi leo tulikuwa sijui, tuipatie example ya we were at 4000, leo kesho ukiamka unapata iko 2000 and something. Hiyo crash ya all of a sudden with no reason.
Mazee, With no reason.
Unashangaa ni nini?
Juu pia kama ni majority of people. By the way, one thing with the Kenya Pipeline IPO is that wase watakuwa wamepewa priority sana ni their employees, which I think is a good thing and a bad thing.
Yeah.
Ukiwapea priority sana, akikaa mkazi atakuwa very motivated. Atakuwa very motivated juu ye hafanyi kazi tu ya mshahara. Akona a piece ya kampuni, haizi taka kuona kampuni ikienda chini. But pia akiomoka si atakuachia hiyo kazi.
Atakuachia definitely, eh. Kichwa itafura.
Yeah, kitu maskini akipata
Ashafika. Yeye anaona ai, si unajua kawaida matako lazima italia mbota. Lakini usahau pia tuko na factors zenye affect.
tu sa.
Unajua tumewapea moja. Hiyo crash.
Yeah. Mse ku rug pull.
Yeye amepiga yake, ame cash out, ama the investors wale the big, mabigi. Unajua kila mahali lazima kuna ule bigi.
Yeah.
Au mabigi wameondokea, wakiondokea lazima kuna some crash ama vitu kama hizo.
Okay.
Tunaweza waguzia tu some other factors, tunaweza wapatia tu kadhaa before we debunk them. Naweza wapatia kidogo tu kama
Mbio mbio tu. Because in every market kuna bears na bulls.
yeah.
There are people calling ipande, there are people calling ishuke.
Na at the same time kuna wengine wanaita ishuke tu.
So the bears ndo wanasema ishuke, the bulls ndo wanasema ipande. Am I right?
Yeah.
Eh.
So kuna factors zenye affect apart from hao hiyo mvutano ya buyers na sellers, hiyo bullish na bearish, kuna some other factors that affect.
Aha.
Tunaweza anza na nini, interest change ama interest rates.
Interest change or interest rates.
Yeah,
Are we talking interest yangu ama interest ya do?
hiyo ni one of the factors. Yote interest ya do, hiyo sana sana inakuwaga tu do, juu ni nchi inaruniwa na nini, si ni hiyo do?
Interest ya do. Yeah.
So ni hii ni do, hii si interest yako ama yangu.
Basically ukiinvest na wao wata invest in better infrastructure probably, ili wa increase profits, wakurudishia dividends.
Yeah. So kuna hiyo interest rates zikichange pia zina affect your markets ama zina affect whatever you've invested on.
By the way, kuna issue na wase wanataka kurudisha wase ushago. Juu kuna place fulani niliwahi ingia kwa hizi forex markets tu, karibu nirudishe ushago. Karibu nirudishe ushago, bro. I have never forgiven mwenye alikuwa na announce hiyo shit. Ilikuwa tulisema kuna factors zenye zi affect ndo, like the economic growth.
Yeah.
Ilikuwa NFP,
Non-formal payroll.
non-formal payroll, ilikuwa ya farmers or something.
Yeah. Nakwaga venye si tunaielewa ni siku yenye hizi au mabig companies au mabig yenye nilikwambia ni siku yao kucash in do yao kwa banks kwa nini. So hiyo ni day nchi iko na do mbaya sana. Unaweza imagine Apple imecash in, Tesla, Google, hizo kampuni zote.
Yeah, you know man, Nasdaq I guess.
So unajua kila msee ni kila msee. Inakuwaga kwa calendar. So unapata leo ni Tesla sijui nani nani, kesho ni hao wengine. So kuna ile day yenye ni common kwa karibu kila mtu.
Ilikuwa the first ama last Friday of every month.
First Friday of every month. Yeah.
Ai, hiyo ishai karibu iturudishe home juu markets ziko volatile.
Hiyo inarudishaga wasee wengi sana. Kwanza newbies, newbies hurudi home kabisa.
Hey.
Juu ameaminia mentor wake, yani anafikiria mentor wake ni ana move market.
Nini?
Anaaminia mentor wake, amemwambia leo ni buys. Yeah?
Oh.
Alafu mentor wake ni nani? Amemwambia full margin. Bro ameamua sasa, mimi na ile rent yangu, mimi na ile school fee yangu, mimi na payslip yangu, tunaingia kwa mentor.
Iwe fu. Kwanza
Full buys. Ni mentor wangapi? Tusiwataje jina. Umeona wameingia live. Ati wamehost show ama wamehost classes Nakuru, sijui wamehost classes hapa Nairobi, wamehost classes sijui Eldoret.
ayo. Na kwanza unasikia
Na wanajua kutime. Unaona hiyo first Friday?
ni first Friday.
Wanajua kutime. Yeah?
Wase wako na do.
Wase wako na do, so wameweka classes hiyo day, wakawambia leo tuko Nakuru, kujeni place fulani fulani, free entry.
Kama we ni landlord umelipwa rent.
Hapo sasa.
Kama uko kazi umelipwa mshahara.
Na umesha deposit. Wacha kudeposit kama ushafungua account na link yake. So yeye uogelee usiogelee, yeye atakula pesa yake boss. Mko pale full margin. Mentor amesema it's a buy.
Hey.
Boss. Unakuja kupata ule mentor si ana move your market.
See.
Kitu ina dump ka crazy.
Hizo ni factors, na I think people should learn how to evaluate hizo factors on their own. As much as hivyo unasema mentor, unaweza na pia itaki tamaa, usitake kununua V8 na usiku moja.
Na siku moja, people think it's a money inakuwaga inaitagwaje? You come in, you get rich quick.
Yeah.
Hakuna.
You see a get rich quick scheme.
It's not, yeah.
Ile masaa msee anakuwaga akispend akikosa usingizi juu hizo markets.
Now most of our mentors, sorry to say so, most of our mentors here, they run a Ponzi scheme. They are selling you things that they are not there, bro.
The people we are choosing to call mentors.
Mentors, yeah.
Hey. Huyo msee ako busy.
People tend to forget this is a course. Lazima mtu asome. Na si course anawekea pale, hapana. Si hiyo course anakwambia kuja kufunza, yeye anakufunza kitu amejaribu ika work. Ija work sana but ime work.
Imewaka.
So yeye hiyo ndio kitu anataka kukufunza. That is not a course. Hiyo ni strategy anakufunza.
Personally, this is a personal opinion. Wasi wanaweza pigana nayo, but
Yeah, unajua kawaida lazima
I think with trading ni ati una bet on like a horse, like the way the British used to bet on horses.
polo, naitaga polo sports hizo.
Yeah. But sasa easy betting, you have facts, statistics, nini, things you can look at ziko guide.
Yeah.
You do not have a definite answer, but you're banking on something.
But some Kenya hataki hiyo yote. Hiyo kwake anachoka.
Anachoka akili.
Ati analyze, sijui angalie nini, akuwe on know how ya the news ya dunia mzima. Yeye hataki hiyo.
Piga ma support line.
Ah, hiyo hataki hiyo. Yeye anataka we niambie buy, ana buy. Niambie sell, ana sell.
Anasell.
Hiyo ndio yeye anataka. Tunawaitaga signal monkeys.
Itakuwa aje hivyo?
They are called signal monkeys.
Mbaya.
Anataka kuambiwa abuy ama asell. Na ndio unapata pesa imeogelea, ndio huyo anakuja na hasira yake online. Hiyo si Bitcoin, unazisikia wanaita siku hizi bitcoins.
Oh, yule ni fraudster.
Wanasema sijui inakuwa hivyo sasa.
Lakini nitashinda kuwarudilia. Pesa haina kelele. Pesa haina kelele.
Any day, anytime. Mara ngapi Wanjigi umesikia akipiga kelele huko? Na akitaka anaweza tu wewe.
Yeah. Ule ni msee ako na domba. But anyway, wacha tuone plan yake for the next card he's pulling.
Yeah.
Juu pia naona anaweza kuwa on the ballot. That's one thing about money, by the way. As much as pesa inaga kelele, when you finally get money and you're satisfied, you want something different.
Definitely.
Because by the way, guys, nitawaambia one really nice thing. Na inakuwaga, unaona place huko, there is a time you are dreaming of being there. You just raise the bar. Give yourself the grace you need.
Exactly.
Sio?
Yeah.
Sasa kwa hizo markets tushajua kuna viboko sometimes you viboko zitembee.
Factors that hinder, yeah. Viboko lazima zilie. Yeah.
Kuna kitu ili happen recently, it was like a week or two ago, a fortnight ago, yeah, 2 weeks ago.
Yeah. Yeah.
Wasee wakakaa chini, wanasema mimi nimeinvest Bitcoin, mimi nimeinvest Solana, mimi nimeinvest Ethereum. What I'm talking about, guys, these are cryptocurrencies. Sindo? Unasikia msee, kila msee anakuambia invest crypto, invest crypto, crypto, no loss, no loss. Kuna watu walijiua. We are very sad about it, but kuna msee alijiua.
Mm.
That's sometimes it gets that bad.
There was someone mwenye alipatikana kwa gari yake amededi. Hiyo time Bitcoin ili crash.
Msee hata hadi anaweza pata heart attack.
Because hiyo ni lifetime investment yake iko pale.
Msee amehedge nayo.
Iseme, we unaamka tu unasikia ime crash.
When I mean hedge nayo ni sometimes you take your money, invest with, like in the US kuna JP Morgan, ama vile tu Kenya wasee wanasemanga buy treasury bills, treasury bonds.
Yeah.
Hiyo ni some sort of hedging, and a lot of things can go right or wrong.
Aging, yeah. Yeah, it's never 100 thing. Hakunaga kitu so.
On this particular day, Bitcoin ili move from 126 to 106.
To 1 oh. You can imagine.
$20,000. Haziko. Haziko. $20,000, I think tunafaa tuwapigie hiyo calculation to convert mbio.
Into Kenyan shillings.
Hiyo ni around
Tunaweza patia, yeah, 2.4, 2.6 hapo, unachezea hapo.
2.4 million. Yeah. Yote imekunywa maji.
In a matter of hours. Ilikuwa hours ama minutes.
Minutes.
Cha. That was some crazy business.
Alafu news inatoka, unasikia watoto wa Trump ama nani wengine walishika at the low.
Yeah.
Unaona venye ili crash, walishikia hapo chini, wakainvest hapo, wameinvest.
Walishikia chini wapande nayo.
That was their time to invest.
So my conspiracy theory, I just love these things. Conspiracy theory yangu ni kuna msee apparently alifungua an account. Ile time ilikuwa 126, ya akabuy huko na akasell short and he made almost like 88 million. I don't know whether it's a he or a she, but the question is, how did they know
Na usisahau ni $88 million.
$88 million? It was for wase wanapenda kuanalyze hizo vitu walikuwa wanaiona. It was some crazy money.
That's a crazy, yani bro, that's a, tunahitaji hiyo hata unaachia wajukuu, yani hiyo ni do mingi sana, $88 million.
Ni pesa dine. Mzee, $88 million. Hiyo ni pesa hadi inaweza shikilia ekonomi ya nchi.
Bro, naweza wamalizia hizi factors, wasisahau tumewapea kadhaa. Kuna political stability na government, hizi manini government policies hizo pia they affect the market sana. Okay, si yetu, si nchi yetu sana, but nchi tunajua the superior country, tunaijua the superpower.
Nchi zenye ziko na say.
So hata hizi factors zile mingi ni ikiaffect hiyo nchi, si ikiaffect nchi yetu.
Hadi wars like geopolitics,
Hadi wars, pia hizo ziko inaitwa global events.
global events.
So wars inaingia hapo, pandemics, natural disaster, hiyo yote. Lakini wasisahau si nchi yetu.
Pia nchi yetu kama unataka NSE,
Nchi yetu inaweza kuwa affected under NSE.
under NSE.
Wenye wako wameinvest through NSE, hizi sasa factors zikiaffect nchi yetu, you will be affected too.
But sasa hizi ni global.
Sasa si tunaongelea wenye wako nje, wenye wameinvest in crypto, in
Okay, crypto
crypto ikoagi sana, ni watu wetu wa forex, watu wetu wa soko, wa trading, hii currencies in short.
sisa. Watu wetu wa forex wazee. But sasa mimi nilikuwa nataka tu focus na sasa hii ya the crash. Juu mi hadi wa leo bado sijai fathom why it happened. How did it happen? How?
Kuna a lot of theories.
Hizi theories ndo mi naweza taka tuangalie angalia because I love the hypothesis.
Yeah.
The first one mi nishawapea, kuna msee alikuwa na insider information, sold short, made his money, left. But what really happened? What can cause such a crash?
Tuwapatie the first theory, si ndio?
Off the top of our heads. Tuseme msee, kuna wasee walikuwa invest nayo and then they are like, nimetengeneza pesa yangu. Because as of last year,
I think it's the high time nime cash out.
nime cash out. As of last year, it was at 68,000, its value moja.
Yeah.
And then over an year imepanda hadi 126.
26.
In 100% profit. As a reasonable businessman, I am cashing out.
Yeah, definitely.
I am cashing out
Kwa sababu hata mwenye yako cash out sahii imedrop, we are at 10 something, tunaongelelea 10 from 120.
from 120.
Yeah. So utaangalia hata kwa mwenye aliona ilifika 120 yako cash out, sahii imerudi, wale wengi wana cash out.
Yeah. Sasa mse alikuwa amebuy na 120 ana cash out sahi amekula loss.
Jina damu. Huyo amekula loss, anachukua L yake anarudi home.
L.
Ana re-strategize.
Re-strategize to a polite.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuna ingine, and I think I talked about this with someone.
Huh?
People had set unrealistic standards for it.
Yeah.
Unrealistic, haiwezi ishingi kupanda tu cause ilikuwa na bullish for uko namna gani huku.
Sure.
We can say it was just a crash. It was, if you looked at the pattern clearly, ilikuwa tu ifike mahali irudi.
Lazima na tunangoja pia. Okay. Wacha tusiingie huko sana, hata si wenye tunangoja. Lazima kila kitu yenye inapanda lazima.
Ishuke.
Yeah.
Mpanda ngazi ushuka.
Lazima tu watashuka, hizi ishi huko juu.
Cause na my first thought after kusikia nilikuwa nataka kusema it's a halving. It's a halving. Like in crypto there is what we call halving.
Yeah.
Halving is where unajua in crypto the markets zinatengenezwa, the currency inatengenezwa by Equations zenye zinasolviwa by computers, ama if you are a human and you're brilliant enough, you solve the equation, you get your cryptos, no? So they cut the price by half. If you're solving an equation and getting a Bitcoin mzima ya e value, wanakata hiyo price by half. Utapata Bitcoin yako, but the price itakuwa half. So it affect the other market. So mi nilifikiria, ah, hiyo ndo kitu imehappen. Tena naangalia this thing happens only 4 years, in every 4-year cycle. Ili happened last year, na hivyo ndivyo ilipanda hadi ikafika kwenye ilipanda sahi.
Yeah. But sasa kwa mko wenye tumekuwa hapa ndani sana na umekuwa ukiifuatilia, tunaweza waambia kitu moja. Unaona ile tunaweza ita massive liquidation.
Massive liquidation.
Yeah, massive liquidation kwa nini? Ama massive leverage liquidation. Ndio idrop hivyo. Unajua ilikuwa imefika point people were just buying, investing in it massively.
Massively.
Msee anakuja, usisahau Bitcoin ni hizo coins ni limited.
Ni limited, there is a market cap.
Lazima inakuwaga limited. So kuna venye wase walikuwa wanakuja na do crazy, wana invest.
Yeah.
So they had to nini hiyo gap. Na watafanya aje waunde hiyo do yao? Wataforce hiyo liquidation. We call that, unaona hiyo instant drop, that's a liquidation. Kwa sababu ili wipe out to almost, if I'm not wrong, utaangalia utaniambia, almost 19 billion of crypto.
19 billion.
Yeah.
9 in dollars.
Sorry, 19 billion crypto. Yeah, in dollars. Hiyo liquidation kutoka 120 abrupt ikashuka hadi 106.
Market cap yake inakuanga. So basically wacha tuwekelee terms kidogo kidogo. Liquidation ni ile hii kitu haimove sana, but sasa ni do imegeuza ikakuwa do.
Yeah.
Hii do sasa ianze kutembea, ama si msee anataka kubuy hii asset to liquidate,
Yeah, msana nitakubali to liquidate. Na already wale wenye wako ndani wameimove in a way that haiko inafaa kumove hivyo. So hao wageni wenye wanakuja wameshaambiwa na wenye wako ndani, this thing is buying massively, so invest in it like massively.
invest in it
So unapata msee ameuza kaa ni shaki ile do hata hezi bakisha kiasi yote. Kama ulikuwa na mita kama nini yako, banki yako inasoma 3.1, umetoa 3 yote ndani.
ndani.
Yeah. So unapata hiyo gap mazee, they had to do something. They had.
They had to.
Yeah. They had to.
Yeah, but you know they are also in business, because for most cryptocurrencies they have goals they want to meet.
Yeah.
No, kuna reason iliwaleta hapa, kuna reason ilifanya investors wakainvest nayo, na kuna reason pia wewe umeinvest nayo.
Yeah.
Most traders wana invest for profit, but there are people behind the currency, because for Bitcoin, Bitcoin has been changed even into a blockchain, a network by its own, and then ina power other ninis like Ethereum, Solana.
Other coins.
Ethereum pia wakaigeuza into a blockchain.
Kuna blockchain yao pia, yeah.
Okay,
Unawadebunkia excess.
as far as I am saying is, for crypto sasa, that's the beautiful thing about it, and that's why haikuwagi affected that much by war. Unajua hii ni decentralized currency, and how they decentralize it is making chains, like a chain reaction, like those ulikuwa unasoma chemistry, no?
Yeah.
Igonge hapa, ile igonge ile, ile igonge ile. It's almost untraceable and it can't be owned by a government except for a few. Ukitaka kupiga research yako utaelewa. Yeah. Hiyo kitu ili traumatize a lot of people, but you know,
Na usisahau Trump pale aliannounce 100% tariffs.
on Russia, or China, on all Chinese imports.
Tariffs on all Chinese imports. Yeah.
But how does that affect a cryptocurrency?
This is a superpower country.
It's decentralized.
It's a superpower country. It has the power to move things we don't know.
Someone in China has Bitcoin. Someone in Kenya has it.
Sawa. Sawa. Now, mbona announce na tuone move like in a few days tukuona move.
Yeah, there is that.
Mbona?
There is that.
So pia hii inaweza kuwa theory. Unajua tunawapea theory.
Ni theory tu, ni theory.
Yeah, tunawapea theory.
Hatusemi ati ni correct.
Yeah.
Hadi sisi tuko financially incorrect. Ndio maana tuko hapa hivi tunatafutia bread, au sio?
Yeah, hizo tariffs lazima zinge trigger a major sell off Kwa wase walikuwa ndani hapo, hizo tariffs walikuwa,
People definitely felt like, hapa hivi tuko at risk.
yeah, a very high. Lazima investors wataingizia hiyo uoga itaingia.
Anyway, up to this point, nobody has a very good explanation of why it happened.
Yeah.
Ukikuwa curious enough, I hope I piqued your interest. Uende uitafute. This other issue, there is this other minor issue. Hadi mi nimeiona recently, sijui kama umeiona. After crypto, there's another thing people feel like high fluctuating price hivyo, haikuwagi that volatile. Na ni gold. Hadi matajiri you stock up in gold wakifeel like currency yao ina drop.
Currency yao ina drop, ina weaken.
Yeah.
We call it weakening of the currency, yeah.
Due to the factors we had tajad hapo hivyo before.
But sasa ndio wasipotee, si kwa mkulima mdogo.
Si kwa mkulima mdogo.
Mkulima mdogo kwa gold it's very volatile.
Utaumia.
Vibaya sana.
Cause
Mkulima mdogo usijaribu.
wacha tu break it down for them.
Yeah.
A gram of gold in Kenya retails for around 9,000 shillings. 9,000 I guess, ama huh? 13,000 shillings a gram.
A gram.
Gram ni kasaizi kaka mchele. Unaona? So utabuy aje kitu kayo na kuna msee anaibuy in kilos.
Unaona sasa. Yeah, hiyo sasa itaki mkulima mdogo. It's very volatile. Kesho utaamka upate wewe mkulima mdogo uliingia, tuseme hata umechukua tu hata na 5000. Imeamua kupiga kitu inaitwa pullback retracement before ishike a good support iendelee kama ni kuspike.
Retracement. Now that's in the markets because hizi ni commodities
Yeah. It's a commodity. Actually it's a metal. Iko under metals.
and the metals.
Yeah.
So unaweza amua kubuy gold physically vile watu wengi, okay, our Gen X parents wanafanyaga, na wewe ni mjanja uko na simu.
Una stock up. Yeah.
Unaweza buy kwa simu.
Lakini sasa siku hizi hatuonagi haja hiyo. Uko na simu. Unanunua tu.
Unanunua tu. Beshte yako ako hapo hivyo mnachanga za uji na yeye, kumbe
Yeye ameinvest kwa hiyo gold kwanza. Na hujui.
yeah, hujui by the way. So retracement
Retracement before ikule support mzuri iendelee. So kwa mkulima mdogo hiyo retracement inamrudisha ocha.
namrudisha ocha.
Asikudanganye. Lakini ule bazuu, ule hata ski dent.
Aski dent.
Anajua kuna kitu inafanya.
Account yake inaweza hold.
Inaweza hold, eh.
So for gold in our country, kuna kwaga na very many conversations behind it, because if it's being traded on sites, it's also being traded by countries, no?
Yeah.
Sometimes hadi kuna countries zenye zina go back to a gold based currency instead of a, yeah?
And even banks. Even banks.
Even banks. So here is the thing with Kenya. Kuna countries narudi to gold backed currency like the BRICS. Utaenda utafute BRICS ni nini, sitakwambia hiyo pia. But kuna sahii tunatumianga the petrodollar. Petroleum determines the price ama the strength ya a dollar. No?
Yeah.
So here gold, the conversation is changing such that Kenya ina realize haina enough reserves za gold.
Yeah, si hatuna, si uongo.
Si uongo.
Yeah.
While countries like Italy, Spain ziko na in thousands of tons.
Spain, States, reserves. Yeah.
That's why currency yao hata ikiwa in euros, the price iko huko over the roof.
Ndio hiyo sasa.
So the chairman of CBK, ni story tu mimi nawapea, the chairman of CBK ana advise our president against buying at this time. Why? It's too high. And normally if you want to buy something, you know, buying and selling, it's demand and supply.
Yeah.
You buy when it's low, buy low, sell high. Sasa itakuwaje tunanunua ikiwa huko juu?
Hatuwezi nunua ikiwa high. That's a very wrong move.
Ni wrong.
That's a very wrong move.
Economic advisor
Amecheza mbaya. Lakini pia yeye kuna advisors wake. Niko sure they are doing something. If not, ndio maana tunawaambia hata sisi waende waangalie, wachunguze.
wanafikiria aje?
You don't buy at high.
Juu pia ile
That's a very risk thing you're doing. That's like gambling.
hiyo ni gambling.
Yeah, hiyo ni gambling.
Ni kama kubetia Man U na unasikia Man U anaingia game na PSG. Unafanya nini?
Hiyo bad, very bad.
Ah, yeah.
So si tungewa advice
Don't.
ama waende wa research nini wanafanya kwanza, because they have not had enough research
'Cause pia if they are buying gold, they are buying gold physically. Si ka sisi yenye tunaweza sema tuna buy high to sell kwa markets.
to sell. Yeah.
Hii utasell wapi kama ushaibuy ikiwa juu?
No way, bro.
Anyways, kila mtu atafanya tu chenye anataka. Usimu advice. Coin love.
Acha kaangalie. Hao watu hawaambiagwi, si ndio?
Sasa kuna kitu kingine nataka to discuss before we wrap this up, 'cause sasa dakika zetu zimeisha.
Yeah.
Hopefully umefika to this point. Kama hujafika, you're missing out.
A lot.
Inaitagwa FOMO. Nataka upate FOMO. There is one thing with silver.
Yeah.
Is that silver I see on you, bro?
Nah. Bado hatujafika hapo kuchukua silver.
Okay, gold.
Yeah.
Gold inakuwaga na such high prices because of its uses. Inakuwa in electronics. The camera I am using right here iko na some pieces of gold because of conductivity.
Yeah.
Phones. That's why most gadgets ziko na such high prices. It's because you're buying some pieces of gold.
Yeah.
But anyway, that's besides the point. Kama this is a metal na usage zake ndo zinafanya price yake ikue ichange hivyo, kuna other metals mbona hazifikangi hii bei? Juu pia copper iko na bei yake, pia silver iko na bei yake. Silver ina turn out kuwa a very rare commodity while inatumika sana. Industrialization, unajua silver ndio hutumika kukata vioo. In industries wanatumia silver.
Yeah. Unajua gold, kitu ili hype gold ni Mwarabu. Huyu mtu anaitwa Mwarabu.
Mwarabu akaform scarcity hakuna ama
Yeah. Ai, Mwarabu naye alikuja akachachisha gold mbaya sana. Na akafanya ikakuwa, alifanya tu ikakuwa luxury.
luxury tu.
Yeah. So when you talk about luxury, you think about gold.
Gold, yeah.
Vitu zao mingi.
Gold.
Ndio hiyo.
Sasa kuna silver.
Aha. Yeah.
Kama alifanya hivyo gold, what about silver? Because after gold kuna silver.
Yeah. Which pia ukuwa volatile kwa watu wako, they trade silver, they can tell you.
Metal yake,
Metal yake pia it's kind of volatile, si mchezo.
gold si mambo mingi. Silver ndo utajua.
Ziko hapo tu zina sako kwa bako, hey, hazijaachana but they are volatile.
Back to back. Would you advise msee invest na silver?
Right now no, because mi ningekuadvise tu una invest na kitu inasonga, unaona? Si kila mtu ako much aware about silver and everything. Yeah.
Yeah.
So it might take some time. If you have that patience, okay, you can invest in silver. But kasi wewe si mtu wa patience, just invest in vitu zenye kila mtu amezoea na anaona zikisonga.
Actually, that's one thing about investments. It's about how long can you hold out.
Yeah.
Na wasee wakumbukagi hivyo. But wacha tuwapee tu hii hint. Buy silver. Kasa hii unaweza buy silver, price yake at the moment ni 250 to 300 price per gram.
Yeah.
We buy. Buy whether in physical form.
Na usahau kama uko nayo.
Sahau, sahau, toka huko, because how things are going, silver inatumika sana
People will change their mind, definitely.
na lazima kuna mahali supply itakuwa cut off.
Juu gold, you will get enough of gold.
Gold as we speak, hadi kupata gold inakuwaga ngumu juu it's almost yote imekuwa mined.
Yeah.
Juu yeah, it's a inakuwaga nini gani? We mtaenda mresearch, but anyway, thank you for your time, guys. This was Kaching Culture. Cheleweshe kichele. Make your money work for you.
Maze.
Au sio?
Yeah.
You've been with Shaban Mohammed.
Yeah.
Nani?
And with my host here,
Anthony Nderitu.
ndio huyo mwenyewe.
See you next time.
Peace.
Hope you've sticked it out this far. It's been a pleasure working with you through charts and IPOs. Be sure to keep an eye out for the next episode. I am your host, Anthony Nderitu. It's been another amazing episode with you here. Do not forget to check out mediamax.app for more exciting episodes. I've been your host, Anthony Nderitu.